Mpenzi mtazamaji, mwana Ukuu wa Mwaafrika, karibu tena katika chaneli yetu hapa ya Ukuu wa Mwaafrika tunapochambua mambo mbalimbali. Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi. Na leo nataka niongee kidogo kuhusiana na Mheshimiwa Paul Christian Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa sababu kumekuwa na taarifa nyingi za kwanza hajaonekana kidogo muda mrefu katika hadhira, na taarifa zikatoka kuwa kuna jambo baya ambalo lilimtokea, kuwa sijui aliwekewa sumu. Mimi naongea yale ambayo yalikuwepo, kwa sababu hizi sio taarifa rasmi kama jinsi ambavyo zinatakiwa kutolewa na mamlaka husika, lakini ni taarifa kutokea huku nje, huku uvumi na vyombo vingine vya habari namna vinavyotangaza kuwa alipewa chakula chenye sumu. Lakini tumeona na wengine pia ambao wamekuwa ni kama maadui vile, hawataki kuona kile ambacho serikali wanachokifanya. Lakini na wao pia, mtu mwingine amesema, kwa sababu tuliona kulikuwa na mashindano ya pikipiki pale Arusha, tunakumbuka yalipewa jina la nafikiri Mama Samia Motorbike, nadhani I think hiyo, lakini ilikuwepo hiyo. Lakini watu wengine, kwa sababu pale tulimuona, kwa sisi wakazi wa Arusha tulimuona Mheshimiwa Paul Makonda ameingia na gari yake ni hizi Defender new model ambayo imekaa vizuri sana. Kwa wengi pia kuna taarifa hizo kuwa aliwekewa sumu kwenye mfumo wa AC kwa hiyo gari yake mpya, kwa sababu ni gari mpya ameinunua sio siku nyingi sana. Kwa taarifa zimekuwa hivyo. Sasa watu wakakaa wanajiuliza kuwa je, huyu mpendwa wetu Paul Christian Makonda yuko wapi? Ni ukweli anaumwa? Kwa sababu tuliambiwa pia kuwa anayekaimu sasa hivi nafasi yake kwa mkoa wa Arusha ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Na juzi juzi hapa pia tunakumbuka ni mkurugenzi yule alikuwa aliongea akasema Mheshimiwa Paul Makonda yupo, lakini yupo likizo na anaendelea vizuri. Kwa watu wakataka kuelewa, kujua, kwa sababu kikatiba ni haki kabisa wananchi kuweza kujua kiongozi wao kama yupo ama hayupo, hasa pale ambapo wanakuwa hawamuoni. Liko kikatiba kabisa. Lakini sasa kuna utaratibu wa taarifa the way waga zinatoka. Naomba nirudi nyuma kidogo na nisinukuliwe vibaya. Naomba hili sana sana, nisinukuliwe vibaya na mtu yeyote au na mamlaka, nisinukuliwe vibaya kwa sababu mimi ni mchambuzi. Kwa kazi yangu mimi ni kuchambua. Najua watu wengine walifika mbali kidogo wakasema kuwa ule wakati wa baba yetu John Joseph Magufuli tuliambiwa tu pia hivyo hivyo kuwa anaendelea na majukumu, lakini kumbe ukweli ni kuwa alikuwa hayupo. Kwa tulikuwa na haki ya kujua ili tuweze kumuombea. Ndivyo mambo watu wanavyoongea. Kwa kuwa hata mamlaka ingeweza kusema tu kuwa huyu ni mgonjwa anaumwa, basi watu waingie kwenye maombi, alafu baadaye taarifa ikitoka kuwa basi Bwana amemtwaa. Waislamu ndugu zetu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama sisi huku kwa Wakristo tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, basi jina lake libarikiwe. Tungeridhika kwa sababu tuliambiwa alikuwa ni mgonjwa. Lakini sasa tulichoambiwa, tuliambiwa kuwa Magufuli yupo na anaendelea na majukumu, halafu siku chache baadaye ukatangazwa msiba wa taifa, au kwa watu wa taifa, ulikuwa ni msiba wa dunia nzima, kwa sababu the way ambavyo watu wanampenda, walivyokuwa wanamuelewa sana Mheshimiwa John Joseph Magufuli. Kwa hata kwa kiongozi wao huyu sasa Paul Christian Makonda, na watu pia vile vile wamekuwa wakiuliza. Tumeona taarifa kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari vikiripoti kuhusiana na wakazi wa Arusha wakimuulizia kiongozi wao ambaye ni Paul Christian Makonda kuwa je, yuko wapi, kwa sababu taarifa ni nyingi zinazotoka. Kwa hiyo iko imekaa namna hiyo. Lakini kwa taarifa ambazo sisi tunazo kama wana IBM ni kuwa Makonda yupo. Ndugu zanguni, ondoeni wasiwasi. Ni kuwa Makonda ndugu yetu huyu yupo, na mambo mengine yanayoongelewa whether ni ya kweli ama ni ya uongo, lakini hayo hebu ondoeni wasiwasi.
Mkuu wenu wa mkoa yupo. Huyu ndugu yetu huyu Paul Christian Makonda, kijana mwenzetu huyu ambaye tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kumwamini, kumpa nafasi, kwa sababu mama anaamini katika vijana, lakini huyu ni kijana tofauti kabisa na vijana wengine. Yaani ni mtu ambaye kweli ameamua kufanya kazi aliyotumwa na mama. Kwa hiyo watu wa namna hii, ngoja nikuambie kitu kimoja hapa, wakati naendelea hapa kukuambia kuhusiana na shukrani zetu sisi kama Watanzania kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ni mama, na kama mama anajali watoto wake, anawapa kile kilicho bora. Alafu kitu kingine naomba nikuambie jambo moja. Watu ni rahisi kuweza kuwa wakawa wanalaumu au wanamlaumu rais kwa mambo labda fulani fulani ambayo unakuta hayaendi sawa. Lakini tuelewe kuwa, hebu angalia, hii nchi ni kubwa ndugu zanguni. Ndio maana ameweka chini yake viongozi wa kuweza kumsaidia. Sasa viongozi hawa wasipomsaidia, wananchi mtamlaumu mama, lakini mnamlaumu bure tu. Yani naomba hilo likae hivyo, yani mlielewe hivyo. Kwa sababu hata we mwenyewe umewahi kuwa mwenyekiti au katibu wa kikoba, kikoba tu, na kikoba chenyewe kina watu 20. Umeona hiyo shughuli yake vipi? Huyu mwenyekiti wa taifa zima, tena ndiye rais wa taifa zima, vipi kuhusiana naye? Ndio maana chini yake ameweka wasaidizi. Sasa ni kazi ya hawa wasaidizi katika kumsaidia mama na kuspoti matatizo mahali yalipo ili waweze kuyatatua. Amekuwa akiongea si mara moja wala mara mbili kuwa nyinyi nimewateua huko, nyinyi ndio marais, yani mkuu wa mkoa wewe ndio rais wa ule mkoa, kwa maana yake ufanye. Na wakati fulani mnakumbuka Makonda, ndugu yetu huyu kijana mwenzetu huyu alipewa kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, akawa yani watu wanamkusanyikia yeye na kumweleza matatizo yao yeye, na wakati wakuta sasa yeye hana hivyo vyeo kama waziri kama nini. Wakati mwingine wakuta ananyanyua simu anampigia waziri husika kuwa bwana, hapa kuna shida 1 2 3 na hivi na hivi. Kwa hiyo ilikuwa iko hii yote ni kwa sababu mama ameona ampe huyu kijana ambaye ni nani? Ni Makonda. Na Makonda kwa kweli katika hilo swala anatuwakilisha vizuri sana. Tunasema huyu ni kiungo mkabaji, anakaba popote, mpe namba yoyote Makonda ataicheza. Kwa hiyo hiyo ndivyo ilivyokaa. Kwa hiyo sasa jambo moja nataka niliongea hapa kuwa, na hiki kitu nilikiongea tena, kuwa kuna 1% inayotawala dunia duniani kote, asilimia hii moja. Alafu kuna 5% ambayo imeamka, na hii 94% inayobaki hii imelala kabisa, usingizi fofofo, tena usingizi wa mauti kabisa. Kwa hiyo sasa hii 5% inaiambia hii 95% iweze kuamka, kwa sababu tunatawaliwa na hii 1%, na hii 95% iko bize kuipinga hii 5% kuwa ile 1% sisi haitutawali au haituendeshi, ndio maana yake. Kwa hiyo sasa Makonda ni aina ya kiongozi ambaye yuko kwenye ile 5% ya kuwaamsha watu waliolala, hii 94%. Ni mtu ambaye hawezi akapendwa na hii 1% ambayo 1% ndio inayoendesha mifumo ya dunia namna ilivyo. Kwa miongoni mwa hao yuko Makonda, miongoni mwa hao yuko Ibrahim Traore wa Burkina Faso, miongoni mwa hao yuko Vladimir Vladimirovich Putin, miongoni mwa hao Kim Jong Un, miongoni mwa hao yuko kiongozi wa Irani Khamenei Ayatollah, miongoni mwa hao yuko Venezuela pale kwa Nicolas Maduro na baadhi ya watu. Hawa ndio watu wanao sasa hawa wako kwenye hii 5% wanaojaribu, na wengine hawa nimeacha kuwataja, Assimi Goita, Kanali Assimi Goita, lakini kuna General Ibrahim Tchiani pale Niger. Miongoni mwa hao, hawa ndio ile 5% inayojaribu kuiamsha 94% kuwa kuna 1% ndio inayotuendesha, na haya yote mnayoyaona mabaya ni kwa sababu ya hii 1%. Kwa watu aina ya Paul Christian Makonda ni lazima watawindwa tu. Nikwambie ukweli, ni lazima watawindwa tu. Na ukumbuke hata Makonda mwenyewe amekuwa akiongea Hii sio kauli yangu mimi, kachukueni klipu zake, maana watu hawakawii kusema wewe kwa nini unazusha maneno ya uongo, lakini kachukueni klipu zake muongee, muamini, mzisikilize, muone huko YouTube ziko tu, ambapo alikuwa anaongea kuwa kuna mtu amenipigia amesema ondoka hapo ulipo kwa sababu kuna watu wanakutafuta wakuue. Hii ni kawaida, ni kawaida. Sasa swali linakuja, tunawalindaje viongozi wetu? Tunawalindaje wazalendo wa kweli? Tunawalindaje watu aina ya Paul Christian Makonda kuwaepusha na mambo mabaya na vitu vibaya? Tunawalindaje? Sawa, ni kwa maombi ndio kuwaombea, lakini tuna jukumu gani la kuwalinda? Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Kumbuka wakati wa Magufuli, mzee wetu Dr. Philip Mpango aliwahi kuugua COVID nafikiri. Sasa watu wakawa wanazusha kama hivi kwenye mitandao, kuzusha kuwa oh, Philip Mpango hayupo na nini, lakini Magufuli alimwambia jitokeze, waambie ndio nimeugua lakini bado nipo. Na kweli mzee wetu Philip Mpango akajitokeza. Umeona, akasema jamani, kweli nimeugua lakini mimi bado nipo. Ile ikawapa watu nini matumaini, kipindi kile akiwa waziri. Lakini imekuja wakati wa awamu hii ya sita ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Philip Mpango ni makamu wa rais, makamu rais mheshimiwa huyu Dr. Philip Mpango. Ikatokea tena nini nyingine, hakuonekana, hajaonekana, wakaanza kuzusha ya kuzusha, oh, Dr. Philip Mpango hayupo, hatuko naye, ameondoka, sijui amekata moto, sijui, nafikiri mlisikia haya maneno. Lakini mwisho wa siku alikuja akatokea na leo yupo, kwa sababu jue maneno huwa yanaumba. Kwa hiyo sasa ni kazi yetu sisi kufuta hayo maneno. Hata kwa Paul Christian Makonda tumeambiwa, yani watu wahusika wametuambia kuwa Paul Christian Makonda yuko mahali amepumzika, yuko likizo. Sasa si tutulie? Sijui kama mnanielewa, tutulie. Okay, kuna watu waliniambia kuwa wewe tunakujua, hata wakati ule wa Magufuli ulituambia Magufuli yupo, lakini Magufuli alikuwa hayupo. Mimi niliongea vile nikasema tusubiri kwanza mamlaka ndio iweze kutangaza hicho ambacho nyinyi mnachokiongea. Lakini ndugu zanguni, ni watoe wasiwasi tu, yani ndugu yetu Paul Christian Makonda yupo, hata kama kuna misukosuko amepitia whatever, lakini mimi ninachojua, what I know, Makonda yupo. Kwa wale tunaompenda na kumuombea ndivyo hivyo. Lakini sasa watu wanaozusha taarifa hizi ni ile 1% sasa niliyokuambia ile ndio wanaozusha hizi taarifa kuwa ndugu yetu Makonda hatuko naye. Ndio maana hawa ndio wanazusha hizo taarifa, ile 1% ile inayoendesha na kuichukia hii 5%, kwa sababu hawa kwenye hii 5% ndio watu wanaotafutwa sana waweze kuondolewa duniani. Kwa hiyo wale kule ndio wanaosambaza hizo taarifa. Na washukuruni sana ndugu zanguni, asanteni.